Historia zetu sisi zinaweza zikawa ni mbaya, lakini hazitufanyi tukashindwa kupanga maisha yetu ya kesho. Naweza nikawa nimekosea leo, lakini haimaanishi kwamba ndo nimekosea milele. Narekebisha hapa nilipokosea, nasonga mbele. Ukibaki ulipokosea, maana yake ni kwamba umekubaliana kubaki hapo ulipo. Umeelewa vizuri? Naongea kwa hekima afu naongea kinabii. Kwa hiyo ukiyatazama makosa yako ya jana yatakunyima ujasiri wa kusonga mbele na ukafanikiwa. Ila usipoyatazama ya jana ukapanga upya, itakusaidia kusonga mbele kwa spidi sana. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu jana kila mtu anakosea. Kila mtu ana jana mbaya. Kila mtu ana jana. Wewe una jana mbaya? Unayo. Hata mimi na jana mbaya. Hata una jana mbaya. Ah, jamani mimi msinione hivi. Mimi toka nimezaliwa ni mtakatifu hivi hivi. Ah, una jana mbaya. Kila mtu ana jana mbaya. Na Mungu alivyo ajabu, kila mafanikio ya mtu yoyote yamefungwa kwenye udhaifu fulani. Hii ni hekima kubwa, muelewe. Kila mafanikio ya mtumishi yoyote, mafanikio yake yamefungwa kwenye nini? Kwenye udhaifu fulani. Anaposhinda ule udhaifu, ndipo anapotokea kwenye ushindi wake. Akishindwa na ule udhaifu, anabaki pale pale. Ukimfuata mtumishi yoyote sasa ukamwambia hivi, mtumishi umefikaje hapa? Atakwambia hivi, ndoa yangu ilinisumbua. Umefikaje hapa? Nilifanya biashara mara nyingi nikashindwa. Lakini kilichomsaidia ni kwamba hakubaki kwenye nini? Kwenye kushindwa kwake. Kwa hiyo kila ukubwa wowote unaotoka kwenye maisha umeambatana na jaribu fulani, umeambatana na kitu fulani ambacho lazima ukipitie kigumu. Mimi Dennis, kuna makosa nimefanya kwenye huduma mimi makubwa, makubwa sana, makubwa, ambao kuna muda natamani. Jana juzi usiku niliamka nikachukua daftari. Just hebu nakwambia vitu ambavyo ni dhahiri. Nikachukua daftari nikaorodhesha makosa ambayo nimeyafanya kwenye huduma. Nikatazama ni makosa. Nikasema nakushukuru Mungu nimeyafanya makosa nikiwa bado sijakua. Kuna makosa ambayo nayafanya leo kwa sababu ya uchanga. Mungu akuhesabia hayo. Kweje akikosea sasa hivi huwezi kumpiga kama mtu mzima kulingana na kosa na ulikosea. Kwa kuna makosa ambayo mbele za Mungu ukiyakosea, Mungu hakuhukumu kwa ukubwa huo. Anajua ni mtoto unakuwa. Amen. Niliwahi kumhudumia mtumishi mmoja, ananiambia prophet nisaidie jambo moja. Mwambia niambie. Akaniambia nimeanza tu huduma, mwitikio ukawa mkubwa. Watu wakaja kanisani wengi. Alafu mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kuwa na mahusiano serious. Kwa walikuja watu kanisani wengi, nikasema nataka kuoa. Kwa katika hali ya kutaka kuoa ili huduma isimame vizuri, nikajikuta natembea na mtoto wangu wa kiroho nikitaka kumuoa, lakini nikisha kuwa naye karibu nagundua hafai kwa ajili ya huduma, namwacha. Nimetembea mtoto wangu wa kiroho karibia 9 katika hali ya kutafuta mke sahihi. Lengo sio kuwachafua, natafuta mtu wa kuoa. Lakini sasa katika hali ya kutafuta kuoa nagundua huyu sie. Anakuja karibu yangu nagundua sie. Nimetembea na watu 9. Sasa hivi nikiingia kanisani hivi, nikisema madhabahuni hivi, nikiwatazama hivi, nasikia uchungu, natamani kukimbia ile huduma. Nikacheka. Cheka sana. Nikamwambia usijali. Haya makosa unayofanya wengi tumeyafanya kwenye maisha yetu. Wengi. Tunatofautiana tu idadi ukuu na aina ya makosa. Wewe umetembea na mabinti zako 9 kanisani. Kuna mwenzako ameibia watu ambao ni alitakiwa awe msaada kwao. Yaani kwa sababu amekuja wewe amekakajua tu huyu ni mpita njia. Mungu ananiambia unipe milioni 5 nifanye kazi ya Mungu. Alafu Mungu ukishatoa milioni 5 Mungu atakufanyia 1 2 3. Umetoa milioni 5 umempatia mtumishi. Amevaa suti amependeza namna hii. Alafu kile alichokuambia kitatokea hakijatokea. Alafu unapitia matatizo ambayo hawezi kuyatatua. Unadhani nakutazamaje? Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo nikwambie kwamba kila mtu unayemuona kwenye maisha ana makosa ambayo ameyafanya kwenye jana yake. Na hayo makosa yamefungamanishwa na nini? Na hatima yake. Kwa hiyo udhaifu wowote kwenye maisha umeambatana na utukufu, lakini itakulazimu ushinde huo udhaifu ili utukufu uje. Ukifeli kuushinda udhaifu, maana yake umekosa nini? Utukufu. Unaona vizuri? Dada, nataka nikuoe. Haya kaka nioe. Hapa katika unagundua hakuwa sahihi. Amekuumiza. Unatoka. Sasa tena kuolewa, wanaume wote ni mbwa. Sio mbwa, ulikosea wa kwanza kuchunguza vizuri. Wa pili akija unachunguza, unajua huyu atanifaa. Mnaenda pamoja. Haleluya. Haleluya.